Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia katika somo linalosema al-lailatul khamisa min shahri Ramadhan, usiku wa tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uiswali swala hii. Asema katika usiku wa tano wa mwezi wa Ramadhani, yusalli thamani rakaatin, utaswali rakaa nane wakati wa usiku, utaswali rakaa nane katika usiku wa tano wa Ramadhani. Asema yaqra'u fi kulli rak'ati bi ummi alqur'ani wa suratu alam nashrah marratan. Asema katika kila rakaa miongoni mwa hizi rakaa nane utasoma alhamdu mara moja na kisha utasoma alam nashraha laka sadraka mara moja. Kwa katika rakaa nane katika usiku wa tano mwezi wa Ramadhani utasoma alhamdu mara moja na utasoma alam nashraha mara moja. Wa qul huwallahu ahad thalatha marat, na utasoma qul huwallahu ahad mara tatu katika kila rakaa. Kwa raka ya kwanza, raka ya pili mpaka raka ya nane utasoma alhamdu mara moja, alam nashra mara moja na qul huwallahu ahad mara tatu katika kila rakaa. Asema wayaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam, ukishamaliza kutoa salamu katika kila rakaa mbili utasoma dua hii: Allahumma ja'alni fihi minal mustaghfirina waj'alni fihi min ibadika as-salihin waj'alni fihi min awliyaika al-muttaqin birafatika ya akramal akramin. Dua narudia tena hii, ikariri: Allahumma ja'alni fihi minal mustaghfirin waj'alni fihi min ibadika as-salihin waj'alni fihi min awliyaika almuttaqin birafatika ya akramal akramin. Dua hii utaisoma kila unapomaliza kusali rakaa mbili miongoni mwa hizi rakaa nane, na nia yake utanuia na waitu usalli rakaataini salatun lailatul khamisa min shahri Ramadhan. Nawaitu usalli rakaataini salatun lailatul khamisa min shahri Ramadhani. Katika kila rakaa mbili utakuwa unatia nia hiyo mpaka umalize rakaa zote nane. Kisha utasoma dua hiyo niliyokufundisha kila baada ya rakaa mbili. Ukimaliza hapo, ndugu yangu Muislam, peleka maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, peleka dua zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatakabali dua zako, atajibu mara moja dua zako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.